Mungu amesema nije niongee na nyinyi wazee wa nchi hii, wazee wa nchi hii. Bwana amesema ongea na wazee wako na uwaambie. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana amenituma niongee na wazee. Amen. Niongee na wazee. Nikisema wazee mtanielewa. Sawa. Nazungumza na wazee. Leo nina ujumbe wa wazee. Bwana amesema ongea na wazee wako na uwaambie. Amen. Niwaambie nini? Twende tusome Isaya 3 mstari wa 13 na 14 hadi 15. Nasema Bwana asimama ili atete, Bwana asimama ili atete, asimama ili ahukumu watu. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndinyi mliokula shamba la mizabibu, ninyi ndinyi mliokula shamba la mizabibu, vitu mlivyowateka maskini vi ndani ya nyumba zenu. Ni nini maana yake ninyi kuwaonea watu wangu na kuseta nyuso za maskini? Asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi yote duniani anasema hivi, nenda kaseme na wazee wako na uwaambie ninatuma gharika juu yao. Mungu amesema nije niongee na nyinyi wazee wa nchi hii, wazee wa nchi hii. Na amesema hivi, Bwana anatuma gharika. Gharika ya nini? Gharika ya maji au gharika ya Nuhu au gharika ya vifo au gharika ya mauti au gharika ya upanga kwa wazee. Kwa nani? Kwa wazee. Bwana anatuma gharika. Gharika ya upanga, gharika ya mauti kwa wazee wa Tanzania. Nikisema wazee wa Tanzania unajua simaanishi wazee wa nchi nzima. Kama Mungu anataka kuondoa wazee wote abakishe vijana, namaanisha wazee wale ambao nimekusomea Isaya 3:13 mpaka 15. Anasema hivi, wale wazee wanaokula na kunywa na kuwaonea maskini na kuwadhulumu, wale wazee. Nikisema wazee unajua wale wazee mlioko Ikulu, wale viongozi mlioko Ikulu. Nikisema hivyo wazee, nyinyi viongozi mlioko hapo, Bwana Mungu anasema hivi, nenda uwaambie wazee wako, Bwana anatuma gharika juu yao. Gharika hii ni kwa wazee tu, wazee. Bwana anawatumia gharika. Ukisema wazee, wazee, viongozi wote walioko huko juu ni wazee. Mmekaa pamoja na mfalme kutesa maskini, kuwaibia maskini. Bwana anasema anatuma gharika juu yenu wazee mliopo Ikulu, wazee mlioko Dar es Salaam, wazee mnaodhulumu watu na kuibia watu, wazee mnaokula na kujaza matumbo yenu na kuwatesa wajane na maskini, wazee nyinyi. Bwana Mungu asema hivi, Bwana asimama ili atete, Asimama ili awahukumu watu. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndinyi mliokula shamba la mizabibu, vitu mlivyowateka maskini vi ndani ya nyumba zenu. Vitu mlivyoteka kwa maskini vi ndani ya nyumba zenu. Ni nini maana yake? Ninyi kuwaonea watu wangu na kuwaseta nyuso za maskini, asema Bwana wa majeshi. Nimefikisha ujumbe wangu wazee. Wazee. Bwana anasema ongea na wazee wako, naongea na nyinyi wazee ambao mmekataa kusikia. Mmeambatana na mtu aliyelaaniwa. Sasa laana hiyo inakuja na kwa nyinyi. Sawa. Mnasema mtu akitembea na mwizi naye ni mwizi, si ndio? Lakini hamjawahi kusema mtu akitembea na tajiri naye atakuwa tajiri. Mnasema tu mtu akitembea na mwizi naye atakuwa mwizi. Akitembea na kibaka atakuwa kibaka. Na mtu akitembea na mtu aliyelaaniwa naye amefanya nini? Analaisika naye analaanika. Samaki mmoja akioza wote wameoza. Hata kama ni wazima, lakini kwa sababu wako kwenye chungu kimoja wote wameoza. Patikane mtu mwenye hekima ndo wachambue samaki kwamba huyu ni mzima, huyu ndo anasababisha wengine wote waonekane wameoza. Wazee, mmeambatana na mtu aliyelaaniwa. Sasa gharika inakuja juu yenu. Simwambia mtoeni hamsikii. Bwana majeshi yupo kazini. Nimekwambia hivi, Bwana yupo kazini, yaani Mungu na Yesu Kristo. Sawa? Wote wamevaa gwanda za jeshi, yaani wameingia kazini wenyewe. Na Yesu mtaka kushindana, yaani Yesu mtaka kushindana na watumishi wake. Wakiongea mnawaona ni wajinga, mnawapuuzia. Sasa ngoja ashughulike na nyinyi. Na leo kaniambia uenda uongee na wazee wako. Nyinyi wazee mlioko hapo, nyinyi mnaelea matatizo, mnaelea mikosi na laana juu ya nchi, mnaelea nyinyi. Mungu anakuja kushughulika na nyinyi. Mmeikalisha laana juu ya nchi.